Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja tofauti na siku zingine zote. Leo ndugu zangu, tumekuja tofauti na siku zingine zote kwamba leo nimekuja kukuelezea dawa ya wale ambao wanasumbuliwa na allergy. Kuna baadhi ya watu wa kila kitu fulani basi wanasumbuliwa sana na allergy, yaani kila kile kitu kile, mpaka mwingine ufikia hatua kusema kwamba bwana, nikitumia kitu fulani mimi na allergy nacho hiki shekhe. Basi leo nimekuja kukupa dawa sasa. Leo wallahi, kama unasumbuliwa na allergy, ukitumia dawa hii, hiyo allergy haitatokea tena, na walilahi alhamdu, hicho kitu utakuwa unakula kama kawaida ukitumia utaratibu ambao utakwenda kuelekeza muda si mrefu. Ndugu zangu, kwa nini tunapeana hizi darasa mara kwa mara, tunafahamishana? Maana yetu nini? Maana yetu ni kwamba mtu ajisaidie mwenyewe na wala asihangaike. Usihangaike, jisaidie wewe mwenyewe. Na ndio maana chaneli yetu hii imekuja maalum kwa lengo la kufundisha, yani lengo letu ni kufundisha tu basi. Na ndio maana tunatoa fursa kwa mtu ambaye labda tumetoa darasa alikuelewa vizuri, kuna sehemu ya kupata, tunaweka mpaka namba ya simu, unaweza ukapiga ukauliza ili kuweza kuelekezwa zaidi namna gani ukifanya hicho kitu. Yote haya ni katika kusaidiana ili mtu asihangaike na kusumbuka katika jambo ambalo anaweza akajisaidia yeye mwenyewe. Ndio lengo ya channel letu hili. Ndio maana tukasema kwamba atakayekuwa katika channel hii wallahi hatojuta, hatojuta, kwa sababu kuna faida nyingi sana ambazo atakuwa anazipata kupitia channel yetu hii. Sasa leo tumekuja na swala hilo la kwa watu wanaosumbuliwa na allergy. Allergy inamsumbua sana, kila kitu fulani basi anaathirika sana mtu huyo. Basi leo tumekuja na solution yake inshallah. Isikilize kwa makini uipate ili uwe nayo na uwe miongoni mwa watu ambao na wewe utakwenda kusaidia watu wengine wenye shida na tatizo kama hili ambalo kwamba tunakwenda kulieleza hapa muda si mrefu. Angalia Mtume wetu Muhammad, mara nyingi kuna vitu anavielekeza. Sema bahati mbaya sisi watu wengi sana huwa hatupendi kuvifuatilia katika maelekezo yake Mtume Muhammad. Yeye mara nyingi huwa hasemi maneno kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa, hasemi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, anayosema wote ni wahyi ambayo Mwenyezi Mungu anafunulia. Mtume hakurupuki tu akasema, akisema jambo ukilifuatilia jambo hilo lina maana ndani yake. Kwa hiyo na hili ninalosema hapa ameelekeza, amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa mimi ninakwenda kukuelekeza hii tiba ambayo Muislamu anaweza akaifanya kwa mtu ambaye anasumbuliwa na allergy. Allergy inamsumbua, yani akila kitu fulani, kuna mwingine akila maharage, kuna mwingine akila nyama ama akila samaki fulani hivi, basi huwa anaathirika sana na allergy. Lakini achilia mbali allergy, na hata yule ambaye mwenye maradhi ya ugonjwa wa ngozi, hii dawa tunayokwenda kuelekeza hapa itamsaidia sana. Chukua peni na karatasi sasa, nianze kukupa utaratibu namna gani utakwenda kuitumia tiba hiyo, namna gani utakwenda kutumia dawa hiyo. Chukua karatasi inshallah, anza kuandika. Na kipindi unaandika, ni waombe wale ambao wanaangalia video zetu hizi na bado hawaja subscribe, wa subscribe hivi sasa ili wapate kila darasa tukileta wao mwanzo kulipata. Lakini vile vile usisahau kulike na kucomment inshallah. Najua wangapi ambao wanafuatilia hizi darasa pindi ambazo tutakuwa tunazitoa, tutajua wangapi wanafuatilia, na kwa ni bora sana mtu akipita na kulike, na kwa ni bora sana katika hilo. Twende sasa tukazitaje hizi dawa. Ndugu yangu, dawa yenyewe hii ni maziwa ya ngamia na mkojo wake. Maziwa ya ngamia na mkojo wake. Kabla sijaenda katika swala zima la allergy ambayo leo nakusudia kuielezea mtu anajitibu kutokana na allergy, ndio mada yetu ya leo. Haya yanasaidia nini? Kwanza, wako jamaa walikwenda siku moja kwa Mtume Muhammad. Walikuwa ni wageni hawa watu. Wakafika, lakini wakawa kuna maradhi yanawasumbua sana. Wakaenda kumpa habari Bwana Mtume Muhammad na kumshtakia yale maradhi ambayo kwamba wao yanawasumbua. Baada ya kumshtakia, Mtume akawaelekeza waende kwenye ngamia, kaelekeza sehemu kuna ngamia, wakachukue maziwa yake na mkojo wake wanywe. Wale jamaa wakaenda wakachukua maziwa yale na mkojo wake wakanywa. Baada ya masiku kadhaa wale maradhi yale wakapona. Lakini kitendo ambacho tukifanya baada ya kupona, akaona Kumbe vitu hivi mali, wakaenda wakamuua yule mwenye ngamia, wakachukua wale ngamia wote na wakateka mpaka na mke wake. Shekhe, kisa chake ni kirefu sana, sipendi kukielezea. Tuchukue tu nukta hii kwamba Mtume kawaelekeza, na hii imesimuliwa, hadithi imesimuliwa na Imam Bukhari. Kawaelekeza, wakachukua wale jamaa wakala, wakawa wamepona maradhi yao. Sasa unafanyaje sasa? Na hii ndugu yangu, nirudi tena, hii hata kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kisasa haya HIV. Kuna baadhi ya watu wanawasumbua na ni miongoni katika maradhi sugu, kwa sababu hii ni tiba ya maradhi yote yaliyokuwa sugu, yote yaliyokuwa sugu, basi tiba yake ndio hii. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa, kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya sukari, kwa mtu na hii ukitumia mtu mwenye sukari, basi sukari inarudi katika kiwango chake kile halisi. Kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya moyo, ugonjwa wa moyo, kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya mbaranga, kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya bawasiri, ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi sana, bawasiri, basi tiba yake ni hii. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya mkojo, kuna maradhi ya mkojo yanawasumbua sana watu wengi sana, maradhi haya mkojo, basi tiba yake ni hii. Lakini leo lengo letu tuzungumzie maradhi ya allergy. Allergy ndio tunazungumzia. Mengine yote haya mtu kama akiyataka kuyajua anatumiaje kwa matatizo mengine haya, basi anaweza akauliza swali lake hapo, tutalijibu hapo hapo. Ukitaka kujua mwenye sukari anatumiaje, ukitaka kujua mwenye kansa anatumiaje, ukitaka kujua mwenye bawasiri anatumiaje, ukitaka kujua mwenye nini, unaweza ukaacha swali lako tukalijibu hapo swali lako. Kwa hiyo kwa muda huu sasa twende tukaeleze kwa mtu mwenye allergy sasa anatumiaje. Yaani kuna mtu akitumia kitu fulani ama kila kitu fulani, basi kuna hali inamtokea katika mwili wake. Je, mwenye hali kama hiyo inakuwaje? Kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya allergy, huyu atakiwa achukue maziwa lita 5, maziwa lita 5 ya ngamia, alafu achukue na mkojo wa ngamia lita 5, 5 tu. Atakachofanya mtu huyu atakuwa anakunywa kila siku glasi 5 za maziwa ya ngamia pamoja na mkojo, lakini kile kiwango cha mkojo na kiwango cha maziwa kifanane. Kwa mfano, ukinywa maziwa glasi moja, basi mkojo uwe glasi moja. Ukinywa maziwa glasi 2, basi mkojo uwe glasi 2. Utakuwa unakunywa hivyo kwa siku glasi 5. Lakini hizi 5 huwezi kunywa kwa mfululizo. Unaweza kunywa asubuhi glasi 2, labda mchana glasi 2, jioni glasi moja ya maziwa na glasi moja ya mkojo. Utakuwa unafanya hivyo. Lakini mengine ikifika jioni, utakuwa unachukua glasi moja ama glasi 2 ya maziwa unatia katika maji, alafu unakwenda unayaogea yale maziwa. Ukishayaogea basi ukae, usijitie sabuni wala usijitie kujisafisha, yani jimwagie yale maziwa alafu bakia vile vile mpaka yakukaukie katika mwili wako. Japo kuna harufu utaisikia, lakini usijali harufu hiyo. Yani unakaa na yale maziwa katika mwili wako mpaka yanakauka katika mwili wako. Baada ya hapo ndo unakwenda unayaondoa. Wallahi ladhimu, ukifanya hivi ndani ya wiki moja, kwa uwezo wake Allah, maradhi hayo yanakuwa yanapona. Lakini sio kupona, hiyo hali itakuwa ndio imehama katika mwili wako, kwa maana ya vile vitu ambavyo ulikuwa huli kwa ajili ya allergy, labda ulikuwa huli kuku, labda ulikuwa huli samaki, ulikuwa huli hiki. Baada ya kutumia tiba hii, baada ya kutumia maelekezo haya, utakuwa unakula kama ni kuku, kama ni samaki, kama ni nini, utakuwa unakula kama kawaida. Itakuwa yale maradhi umeshaondoa na hayapo tena, baada ya kutumia maziwa haya ya ngamia pamoja na mkojo wake. Wallahi kuna mengi tumeeleza huku nyuma, huku nyuma tumeeleza mengi sana, na mtu ambaye anataka kuyajua basi anaweza akauliza maswali tukajibiana katika haya mengine, kwa sababu ilikuwa sio mada yetu leo. Mada yetu ni kuhusiana na swala zima la allergy basi. Kwa hiyo ukitaka kujua na haya mengine unaweza kuuliza, je, mwenye mkojo anatumiaje maradhi ya mkojo, mwenye maradhi ya moyo anatumiaje, mwenye maradhi ya bawasiri anatumiaje, mwenye maradhi ya kansa anatumiaje, mwenye ugonjwa wa mkojo anatumiaje. Unaweza ukaeleza hayo, tukaelekezana mbele jinsi gani unaweza ukatumia kwa maradhi hayo mengine. Lakini leo mada yetu ilikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la allergy, kwamba atakunywa glasi 5 kwa siku na mengine atakuwa na tumia kwa njia ya kuoga, lakini kwa kwenyewe anakuwa anajimwagia. Akishijimwagia basi akae walau hata nusu saa au lisaa zima na yale maziwa katika mwili wake. Baada hapo ndo atakwenda atayatoa biidhnillahi taala, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe Ili waweze kupata faida kwa namna moja ama nyingine kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.